Mwalimu mwenyewe ndio yule pale.
Yule.
Eh, ndio yule yule.
Mkali. Kwa mwanangu mkali.
Kweli mkali. Sasa sikiliza ni kwangu. Wacha leo nakujua. Wewe sio mgeni kwangu hata siku moja, si ndio?
Sasa mwanangu unaanza kuacha kuniamini hadi mimi. Mimi siwezi nikafanya chochote.
Oho, habari zako za kichaka si za kupeka peka watoto ndichi, sizifagilii.
Naelewa shemeji yule pale.
Luka na pale tunakosana ndugu yangu.
Wewe usiwaze, siwezi kumpeleka popote mwanangu.
Basi fresh tuondoke kwa tuonane wakati mtaa.
Haina noma.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
We Kobelo. Nipo huku. We Boni. Vipi ndugu yangu?
Sawa.
Sasa mbona umekaa huku naye?
Sasa mimi napunga upepo nisikae vipi?
Oya, mimi sikiliza Boni sina. Mimi habari tena mimi mpaka Jumapili mimi sitaki ndugu. Boni, Boni ndugu yangu nilipokuja hapa mimi sitaki maelezo. Naomba unifunge. Boni ndugu yako nimeteseka. Nimetoka nyumbani niende nifuate nyanya. Nafika njiani ndugu yangu nimepigwa bakola. Mama yangu eh. Boni yani angalia ndugu yangu nilivyoteseka. Yaani ndugu yangu mimi hapa siondoki bila kufungwa. Angalia nilivyovimba hivi. Hivi kweli mtu ananipiga hajui mimi kama nimeoa. Napigwa mtu aloa anapigwa jamani. Angalia huku misuke suke huku. Sasa ndugu yangu mimi kwanza sasa hivi sitaki tena maelezo. Nifunge ndugu yangu. Wachawi wanashaanza kunitokezea. Sikwambie vipi. Napita njia na wewe shanga, we Kobelo, we Kobelo. Nikasema oh Kobelo yuko wapi? Ananiita simjui, simuelewi. Na ushanga bakola za njiani. Sitaki maelezo bila kufungwa ndugu yangu nachezereka.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga
Mafatuma we. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Habari za nyumbani Mafatuma?
Tunashukuru Mungu mwenyekiti.
Kuna habari gani huko?
Habari si nzuri. Changamoto mwenyekiti.
Hapa kijijini tena kuna changamoto gani tena nyingine iliyotokea jamani? Nisiyojua mimi mwenyekiti wa kijiji hichi. Kuna changamoto gani tena Mafatuma?
Yaani changamoto zipo nyingi sana. Yaani changamoto kijijini kwetu zimezidi. Kwanza cha kwanza nimefurahi kukuona. Maana nina imani changamoto zetu utakuja kuzitatua.
Kwa kweli. Yaani hapa mimi nimerudi, watu wengi sana wameshukuru. Sio wewe peke yako ujue. Watu wengi wameshukuru hapa kijijini. Mwenyekiti karudi, mwenyekiti karudi, mwenyekiti. Kwa sababu watu wote wanajua hapa kijijini mimi ndio mtetezi wa hichi kijiji.
Ni kweli kabisa.
Kila mtu anajua. Sasa wewe tena amekukuta mambo gani tena? Hebu nijuze Mama Fatuma.
Lakini wakati unapigwa mimi ndo nimekusaidia Kobelo.
Wewe Boni, wewe una masiala na kuumizwa au una masiala na mimi? Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba mimi nimepigwa bakola njiani, wewe umenisaidia uko wapi? Mbona sikukuona?
Wakati unapigwa pale mimi ndo nimemkamata yule mchawi, na yule mchawi alikuwa mwanamke. Nimemkamata shika, nikaona pale sehemu sio nzuri kwa ajili ya kuna kitu kwa kinazidiana pale. Nimemtoa kwenda kumpiga huko, afu nimemtupilia mbali huko. Sasa unaposema sijakusaidia, ni kweli unaweza ukaona hivyo, lakini mimi ndo nimekusaidia Kobelo.
Sasa kama umenisaidia, mbona hukumkamata kweli nikuniletee Kobelo na mimi nikuone macho kwa macho? Oya wale kupiga huyu hapa. Unaniambiaje umenisaidia wakati mimi nimepigwa pale mpaka nakimbia mwenyewe? Zilo nitetea mbio zangu. Kisigino ulembo ndo nilichokitumia pale. Wewe umenisaidia, si ningekuona. We madako ni. Mimi nimeumia afu unaniambia habari za nani? Unaniambia habari umenisaidia. Wewe bwana ndugu yangu mimi sitaki hapa, nataka mimi unifunge dawa. Sawa, ili mradi shemeji yako ndugu yangu hatoki nje sasa hivi. Tena bora nikumbusha. Shemeji yako hatoki nje, anavyochekesha zaidi. Kukojoa anakojoa ndani. Na mimi nakojoa ndani. Kiujumla wote tunakojoa ndani. Sawa. Shemeji yako anaogopa hadi kutoka nje kutokana na tukio la siku ile. Na ana mpango anang'ang'aniza sasa hivi anataka kuondoka. Aondoke nitaishije Kobelo? Mwanaume na mimi nkadisi eti mume wako na mimi nimechapwa.
Na wakati kashasema Kobelo unachochapwa mbea wako, nitaonekana mimi mbea kabisa bala. Boni, tusaidie ndugu yangu. Sina msaidizi mwingine zaidi yako wewe. Nitaumbuka ndugu yako.
Nina shida. Yaani sasa hivi inakuwa inafikia hatua mtu ukilala, umelala na nguo ya ndani, unakuta asubuhi nguo haipo. Na wakati umelala nayo.
Yaani wewe ukilala asubuhi ukiamka mweupe. Kweli changamoto zimezidi.
Yaani hapa mimi nakwambia, nimekaa nimefikiria. Nikasema mimi niende kwa mwenyekiti. Kila ninapoenda kwa mwenyekiti simkuti. Ila leo nikasema ngoja nijaribu niende kwa mwenyekiti, huenda atanisaidia ili tatizo. Na ndio maana nikawa nimechukua hatua ya kuja kwako ili nikuelezee ili tatizo. Maana imekuwa changamoto kwangu mwenyekiti. Na kuomba ili tatizo unitatulie, na yani napata shida zaidi ya mara tatu. Yananitokea matatizo, sielewi. Na kuomba mwenyekiti nisaidie.
Sasa Mama Fatuma, naomba unisikilize kwa makini. Hili tatizo sio kubwa kwangu. Ni tatizo dogo sana ambayo itatatuliwa kwa dakika 0 tu. Ila sasa ukinyanyua hapa mguu wako, nenda kwa mganga Baisa. Si unamfahamu?
Kobelo, mimi nitakusaidia. Wewe ni rafiki yangu sana. Kama nilivyokuelekeza, njoo Ijumaa au Jumapili. Kwa maana mizimu ya kina Egudu wa Egudu ndio ilivyoniambia. Siwezi kulazimisha.
Na mbali hadi sekondari. Maana hadi mdau huwezi kuniambia Jumapili. Hapa sinyanyuki bila kinga.
Basi jipe kinga mwenyewe, maana kama unabishana na mimi walivyoniambia.
Egudu tunawaomba ndugu yangu kashakuwa madi sasa hivi nao. Egudu kwani si wanataka tutibie nawe. Mwambie kabisa Egudu, Kobelo kashakuwa madi mdau, Kobelo mke wake anapigwa, yeye mwenyewe anapigwa. Basi nipe nguvu kaza kipindi kile. Kwamba wache wananiona afu wanapiga vitu wananishindwa. Sasa hivi nachezeleka ndugu yangu. Ambe michezo ya shule narudishwa tena nyuma.
Basi nimekusaidia Kobelo, unaumia nini? Njoo Ijumaa na au Jumapili. Ukiona Ijumaa Jumapili mbali njoo Ijumaa. Ukiona Ijumaa karibu basi njoo Jumapili.
Basi nipe cha kunikinga leo mradi nikaishi nao.
Afu wa kike.
Wa kike? Ungeniletea hata nicheze naye ukuti ukuti bayoyo.
Baisa namfahamu.
Yaani nina uhakika 100% yule atakusaidia tatizo lako. Hana shaka kabisa hapa kijijini, kwa sababu mimi mwenyewe ndio ninayemwamini. Kutoka mimi ni yeye. Umenielewa? Sasa nyanyua mguu wako hapa, nenda kwa Baisa. Kama unavyoniambia mimi changamoto zako, naenda kwa mganga Baisa. Kamueleze kama unavyonieleza mimi. Na imani yule pale atakusaidia. Umesikia Mama Fatuma?
Basi mimi nashukuru. Ngoja nielekee huko kwa Baisa, huenda atanisaidia.
Usiwaze kwa hilo. Umenielewa Mama Fatuma? Toa shaka kabisa. Tatizo lako limeshaisha.
Na nilikuwa na ombi langu moja tena. Tena hilo ombi ni kwa niaba ya wanakijiji wenzangu. Hebu itisha kikao, kwa sababu ni muda mrefu hatujapata kikao kwa sababu wewe ulitoka. Tunaomba uitishe kikao, kila mmoja aongee changamoto zake mwenyekiti, kama itawezekana. Imefikia hatua watu tunavuliwa nguo usiku. Mwenyekiti, nimeshukuru kukukuta na kukupata na nashukuru kwa huo ushauri, na hivi naondoka naenda kwa Baisa.
Sasa Mama Fatuma, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Hilo swala la kikao mimi nitalifanyia kazi.
Ndio mwenyekiti.
Nitaitisha kikao hapa kijijini na kila mwanakijiji ataongea changamoto yake inayomfika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa Mama Fatuma?
Ndio.
Wala usihofu kwa hilo.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa nenda kwa mganga wa kijiji akakusaidia tatizo lako.
Ndio. Basi mimi nashukuru mwenyekiti. Ngoja mimi naenda kwa Baisa kwanza nimuelezee.
Sawa Mama Fatuma.
Haya, nashukuru.
Unanichekesha kweli. Eti mimi mgeni wa kijiji, eti tuna changamoto, tuna changamoto. Mimi nitatue changamoto za hapa kijijini? Labda sio mimi mwenyekiti wa kijiji. Labda sio mimi mwenyekiti wa kijiji nikishikamana na Baisa. Lazima tutawanyoosha kijiji hichi. Si ulikuwa wanajifanya ndio hapo kwa karibu na mgeni wa kijiji, wakimwona mgeni wa kijiji, mgeni wa kijiji. Kiko wapi? Wanakuja wenyewe sasa hivi. Yaani mpaka niwanyooshe wote hapa kijijini. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji na ndio mwenyekiti wa wachawi kwenye kijiji hichi. Nitanyosha mmoja baada ya mmoja, sio chupi tu, mpaka makolomelo yao nitayachukua.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Achimelimeli, achimelimeli chipatu, achimelimeli, achimelimeli chipatu, achimelimeli, achimelimeli chipatu, Meli meli.
Odi. Odi. Odi hapa, odi.
Karibu. Simama hapo. Geuka nyuma. Njoo mgongo mgongo. Mgongo mgongo. Ai. Mgongo mgongo. Ai. Mgongo mgongo. Ai. Karibu hapo. Mgongo mgongo.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi nina shida.
Mama Fatuma, wewe hapa ni kama nyumbani. Ukija hapa wewe Mama Fatuma unakuwa umekuja nyumbani, kwa sababu wewe unafahamu fika jinsi ambavyo mimi nawahudumia wanakijiji wa hiki kijiji. Sema tu ni vile kikao chetu cha leo kitakuwa hakina vinywaji. Basi naomba ujisikie huru na uweze kueleza matatizo ambayo yanakutokea.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi nina shida, tena shida yangu kubwa kuliko. Imefikia hatua sasa hivi nikilala ndani kwangu, kawaida kama mtu unavolala unajua unajiandaa kabisa, unavua nguo ila haukosi nguo ya ndani. Sasa mimi nalala na nguo yangu ya ndani, naamka asubuhi najikuta nipo utupu wa nyama. Nashindwa kuelewa ni mauzauza gani ambayo yananitokea. Hii mara tatu yananitokea. Nashindwa kuelewa.
Mama Fatuma, hao ni wachawi tu ambao wanajaribu kujiinua, lakini hapa kwangu hawataweza. Na unafahamu fika Mama Fatuma kwamba nilikuwa nimeenda mafunzoni. Na nilivyoenda mafunzoni Mama Fatuma ndo nikawaachia wachawi nadhani utawala hapa kwenye hiki kijiji. Wameweza kunengeneka nengeneka na kujishaua. Lakini sasa nimerudi na nyota zangu ngapi? Mama Fatuma, hawana tena muda wa kuweza kusumbua wanakijiji hapa.
Yaani hapa unaponiona hapa nimetokea kwa mwenyekiti. Maana nimeona tatizo limezidi, ikanibidi tena niende kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akanambia nenda kwa Baisa. Baisa ndo kila kitu, anakumalizia shida yako yote. Ongea naye, mwambie, mwelekeze ilivyokuwa. Kwa ndo tatizo linanikuta sasa hivi. Nakuwa sielewi, naomba unisaidie Baisa. Nisaidie kabisa yani.
Mama Fatuma, Mama Fatuma, Mama Fatuma, wewe ni kama ndugu yangu sasa. Kwa sababu hata nilivyokuambia enenda ukawaelezee wanakijiji kwamba nimefika, taarifa ulizifikisha. Basi naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nimerudi kuja kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Mama Fatuma, wanaokuingilia wewe ni wachawi na wanakuingilia usiku kwa sababu wanafahamu fika kabisa kwamba huo muda wewe unakuwa umelala. Na mtu ukiwa umelala usiku unakuwa nusu kufa nusu uhai. Ila sasa nataka nende nikaifunge nyumba yako ili mchawi yoyote, mtu yoyote ambaye atakuja kwa njia za kishirikina atanasa Mama Fatuma. Na atakaye nasa ndo huyo huyo ambaye anakufanyaga hayo matukio. Ila sasa hilo jambo lako inatakiwa lifanyike siku ya Jumanne, siku ambayo majini wanakuwa wako around siku zao za kufanya kazi. Kwa hiyo Mama Fatuma, mimi nadhani wewe haina shida sana. Cha msingi ni kwamba sasa punguza morali, punguza munkari, uwe mpole. Na kwa kuwatega tu na kujifanya kwamba wewe uelewi chochote, endelea kulala hivyo hivyo,
Sawa sawa.
ili tutakapoweza kuwafunga tujue ni nani ambaye alikuwa anakufanyia ubaya. Ila hivyo hivyo unavyolala, endelea kulala hivyo hivyo. Basi mimi nadhani Mama Fatuma tumeelewana.
Yani nitashukuru sana mganga, maana wewe nakuaminia katika kijiji hiki. Yaani hakuna anayekuweza. Na ndio maana tuliinua mikono baada ya wewe kukuona siku ile nilivyokuona, nikasema basi wewe umekuja kukikomboa tena kijiji. Nashukuru sana mganga.
Sasa hapa leo nilikuwa nafanya manyanga ya kuongea na wakuu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa kwenye hiki kijiji. Uje siku ya Jumanne kwa ajili ya kuweza kupata dawa yako na kwenda kuinyunyuzia kwenye nyumba yako. Kila kitu kitakuwa kimeisha.
Sawa.
Nadhani umenielewa maagizo yangu.
Mimi nimekuelewa, basi itabidi iwe hivyo. Nashukuru. Nashukuru kwa hilo. Basi.
Unaweza ukaenda.
Asante.
Naona kama mauzauza. Mauzauza. Naona kama mauzauza. Safi sana. Ila sasa naye mkuu, chupi ya Mama Fatuma yeye anaitaka ya nini mkuu? Kuna anaupiga mwingi au anataka kape kale kabinti kake kale, na kale kabinti kanajifanya kanapenda uchawi. Kata kuja kunasa kale. Kata kuja kunasa kale na asije akaniambia mimi nikakatoe. Chupi ya Mama Fatuma kweli mkuu, sasa na ule mwili kweli anaipeleka wapi? Haya kweli mauzauza.
Oa mwanangu Chajelo.
Oya mwanangu.
Oa mwanangu Chajelo.
Skoba, iga miondoko yangu mimi Chajelo.
Oa.
Wewe uone juzi pale kwenye vichaka pale, kwenye mahindi mahindi kwa hapa.
Eh.
Mafeli wapi?
Vizuri, yaani mtoto kama katoka Dubai, si ndio? Anachanganya akili yangu sana.
Yaani mwanangu kwa stori zako unaanza kunipa wangu unanichanganya ujue.
Vipi yani?
Juzi tu umekutana na Sifa umemaliza kila kitu. Afu mtoto yoje mtoto huyu hapa mdogo tu akushinde wewe.
Ase, sijui kwangu kwambie kitu. Jambo ni kwamba, si ndio? Yaani yule pale nataka awe mama mjengo. Na ndio maana sitaki pukusiani wala ajali ajali wala matatizo au kumfanyia chochote kile kibaya, si unajua?
Ndio.
Mimi nikitaka hiyo mbona nishapiga zamani sana. Yeye ataka mama mjengo atulie pale, matarumbeta kibao, mnakuja nyumbani pale mnatamba nini wasikiaji. Siko bwana wao, si unajua?
Ndio.
Eh.
Sasa mwanangu hapo unajua nini? Hapo iko hivi kijijini hapa kuna matunda kibao hapa. Yaani unafungasha fungasha mazingira unapeleka matunda, mafenesi, maembe.
Hiyo kweli point ndugu yangu. Unajua mimi napendaga sana yani ile kama yani lio mabepari. Na ndio maana fili kweli. Sijui kwa jishushe kabisa.
Mzao kijijini hapa.
Poa, sema hela.
Binti, mbona sijawahi kuona kwenye hiki kijiji?
Nilikuwa kijiji cha pili, kwa hiyo nimekuja hapa na siku mbili tu.
Na wewe ni mtoto mzee nani?
Mtu wa mzee Mkude.
Na maana najiuliza, mazao yanaisha, vyakula vinaisha kwenye hiki kijiji. Huo mwili huo unakuleje wewe vyakula wewe?
Mimi nimekuwa tembo.
Wewe hapo ukiweka mikono chini na hiyo miguu ukipiga magoti wewe ni tembo. Benedetta, Benedetta, Benedetta. Kimbaumbau kanenepa kwa watu kunyema. Benedetta. Huo mwili mbona mkubwa sana? Unajua nilikuwa najiuliza sana kwenye hiki kijiji. Nani ambaye anatumia mazao vibaya? Chakula tunaweka kwenye ghala, akija kama muda mrefu kimeisha. Kumbe watu wenye miili mikubwa wenyewe ndio mnaomaliza chakula.
Nakula kama wewe jinsi unavyokula.
Afu mbona unajiamini? Mbona unajiamini sana wewe? Yaani mimi mtu unanijua vizuri wewe. Unanijua vizuri wewe. Sasa kwa taarifa yako, wananiita mganga Baisa. Mganga wa waganga. Na kwa bahati mbaya zaidi, Benedetta, umekutana na mimi wakati ni wakati mbaya. Nilikuwa nina V mbili, sasa hivi nina nyota tatu. Sasa naona wewe unavyoniona mimi unanichukulia poa, unaniona mimi kama mchumba tu. Sasa wewe ndio mchumba. Benedetta,
Abe,
kwa hiyo unaenda wapi huko?
nimetumwa na baba, nenda kwa mama mkubwa, mama mmoja kuchukua, kuna mzigo anituma.
Huyu binti. Sasa hivi ndio vitu vya Gumbwa. Gumbwa kutana na vitu vidogo vidogo tu, vitu hivi ndio vitu vyake Gumbwa. Anengeneke, lishughulike shughulike, lipaparike. Sasa huyu lazima ni mdirect kwa Gumbwa. Gumbwa lazima akapeleke moto kwa huyu mwanamke. Mimi si analeta dharau. Gumbwa sasa akakutana na show ya kibabe. Hii show Gumbwa akija kunisimulia kwamba aliperform. Gumbwa ni kidume.
Mgeni ni nani mgeni?
Oya, nishakwambia tulia basi, mimi natia miziki hapo. Wewe mwenyewe si unajua harakati zetu mwanangu.
We kata, mimi nakuja, kata.
Mgeni, mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma.